Najua mimi naweza sasa hivi hatuna shida ya jezi, jezi tunazo. Tutaamua tu tukatafuta uwanja mzuri wa kucheza, au sio? Tutashindwa kugharamia vitu vidogo vidogo vya kufanya, lakini tukutane tena. Shida yetu ni moja, tufike mahali tuwe na timu moja kubwa ya Sombetini ambayo tukitoka kwenda mahali popote Arusha hii au hata mkoani, wanajua kuna wanaume kutoka Sombetini wanakuja, au sio?
Yes, ndio.
Huu ushindani unaoendelea ndio unanipa faraja kwamba tutakuwa nini, siku moja tutakuwa na timu kali kabisa kama wakati ule sisi tulicheza timu ya Tiger, Rajabu anakumbuka, ilikuwa timu ambayo mji mzima alikuwa anajua kuna vijana wa Sombetini, au sio jamani? Wale walio nyinyi hamjashindwa isipokuwa mmepoteza mchezo, na msingeweza kupoteza kama dakika zisinge kuishi. Kwa hiyo kilichowaponza ni dakika tu kuishi, lakini mngeweza, ingekuwa 95 mngeshinda. Kwa hiyo waheshimiwa, naomba wenzetu ambao wana ulemavu wa kutosikia, lakini kama mmekuwa mnaona, nilikuwa nikizungumza nao viziwi wakifundishwa, hata wewe wa kawaida unaongea nao. Mimi nilikuwa naongea nao wakati mwingine bila kuhitaji mkalimani. Ukitazamana naye kwenye mdomo, unaweza kusikia anachokisema, naelewana. Hamwezi kushindwa kuombana chumvi na wala msiwatenge. Nyie mnaona mimi na yule kaka yangu Ibrahim ni bubu, lakini kila mahali alipo nilipo naye anakuja kwenye mikutano yangu anakaa mbele. Maana yake ni kwamba ni watu kama watu wengine, tuwapende na tuwe tujivunie kuvaa jezi zao mahali popote. Wakiwauliza mbona mmevaa jezi hizi, waambie viziwi ni ndugu zetu. Lakini kumbukeni, leo wewe ni mzima, fahamuni kuna watu ambao wanapofuka kwa sababu ya maradhi na walizaliwa wanaona. Fahamuni kuna watu wanakuwa viziwi kwa sababu ya maradhi, walizaliwa wanasikia. Fahamuni kuna watu walizaliwa wanatembea wakawa walemavu. Sisi wote inawezekana haya yakatukuta. Ni kubaki kumwomba Mungu tubaki salama, lakini na kumwomba Mwenyezi Mungu wale ambao wana matatizo na ni walemavu wapate urahisi wa kuishi, wasionekane kama ni jamii isiyoeleweka katika jamii inayotuzunguka. Kwa nafasi hii niwashukuruni sana CHAVITA kwa kunichagua mimi na vijana wangu kuwa sehemu ya maadhimisho yenu. Niwaambieni ni leo na kesho na siku nyingine yoyote, jisikieni mko nyumbani, njooni Sombetini, tunawapenda sana. Vijana wangu wanawashukuru sana kwa zawadi ya jezi. Sasa hivi wakienda mahali wanaonekana kwamba ni timu inayotokana na watu wanaojali katika michezo. Baada ya kusema hayo, ni waruhusu waheshimiwa madiwani wenzangu nao waseme machache ili turuhusu mechi ya pili.